Na uhakika kwamba kila mtu swali amelisikia na kila mtu ana idea kuhusiana na hili swali, si ndio? Kwa hiyo sasa
Ndio, swali limeeleweka hapo. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajaelewa.
kuna mtu hajaelewa jamani? Tutoreshane zaidi.
Kwa kelele zote hizo walizopiga.
Nilielewa swali. Kila mtu kaelewa.
Sio kichwa kigumu, yaani kichwa kibovu kabisa.
Okay. Naelewa. Sasa kinachofuata jamani, tulitoa kazi ambayo ilipita, lakini hela ikutoka kwenye group kwa sababu kwenye group ilikuwa hamna hela. Na kilichobaki sasa hapa inabidi kila mtu atoe pesa ili kusudi tupate pesa kutoa kazi ambayo hii hapa ambayo tumeifanya sasa hivi, kwa sababu anaenda kutoa hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo sasa kinacho na mimi na katibu tulikubaliana kwamba kila mtu atoe shilingi 5,000 kwa ajili ya kazi, na baadhi ya watu wametoa, lakini baadhi ya watu naona kama bado umegomea swala, bado ni zito kwenu.
Ndio, hii kazi tunaenda kuitoa ya kazi. Sio baadhi ya watu, yani wote hapa nimepokea hela zao wote hapa, kasoro mtu huyu mmoja na anajijua yupo.
Na umtaje sasa
Mtaje tu moja kwa moja.
Ni Maya, kwani nani?
ulealea watu mwenzangu.
Maya, pesa sasa.
Kwani nani?
Mimi sina hela.
Kwa maana hiyo, yani kazi hapa tulioidiscuss, tunajirekodi audio, tunaenda kuiplay pale darasani siku ya presentation, au inatakiwa mtu utoe hela tuandike kazi. Majina yote mimi ninayo haya hapa waliotoa hela. Kwa hiyo Maya, kama hujatoa hela, tunahitaji hela yako hapa tukatoe kazi.
Ndio nimekwambia sasa mimi sina hela, nikiwa nayo nitatoa.
Ah, kweli biashara sasa hivi imekuwa ngumu, mtu ana hela,
Alafu mbona Chia anaonekana anamchekea huyu?
Ah, sijamchekea.
biashara imekuwa ngumu nyie.
Jamani,
Yaani
Kwani
sijamchekea. Katibu,
Nilijua ni kwa wakulima tu biashara ni ngumu, kumbe ni kwa wadangaji sasa hivi biashara ya vichwa.
wewe biashara gani unayoiongelea? Biashara gani unayoiongelea wewe? Biashara gani unayoiongelea?
Si biashara ya udangaji, kwani si biashara yako
Chia jamani.
Hivi
unaifanya?
Kila mtu hela hana sasa hivi.
kila mtu ana.
unajua umenizoea
Biashara ya
Kila mtu hana.
sana.
udangaji imekuwa ngumu jamani.
Unajua umenizoea, si ndio?
Johari, biashara imekuwa ngumu jamani.
Unanimudu, si ndio?
Ndio anakumudu
Maya, mimi naomba utoe pesa.
Tulia, naongea na
biashara gani?
Hapana, sikia.
huyu.
Kwa mimi mwenyewe kiongozi.
Unanimudu. Biashara zimeingiaje hapo?
Mdangaji kwani hamjui?
Biashara zimeingiaje?
Mimi mwenyewe kiongozi, sikia.
Ah, subiri, biashara
Hamjui kama yule ana damu?
Yaani sikia, kama
zimeingiaje hapo?
Au mimi labda hilo langu ndo jicho kama Maya
Biashara
Sasa Beka,
ana damu.
zimeingiaje hapo? Biashara
Ndio.
sikia kwanza. Sasa Beka na katibu hapa, yani swala la masomo na swala la udangaji, yani anaingilianaje?
Si ana hela, yani sasa hivi ana masponsa kwa hiyo anashindwa kulipa hela.
sasa wewe biashara kama unaona biashara ni nzuri sana ungeenda kufanya na wewe, ungefanya na wewe.
Sasa sponsor kweli ndio 5,000? Hivi kuna sponsor kutoa 5,000 kweli?
Biashara imeshuka.
Sponsor 5,000.
Haya.
Hamna bwana, mimi nahisi sio sahihi yani.
Alafu chia sasa anayesema biashara yangu ngumu amevaa gauni la kitenge kama mama
Kakope dada.
Ndiyo nimevaa kitenge lakini ni kitenge changu nimetoka nacho nyumbani.
mchungaji. Hivi wewe utaniambia nini kwa mfano? Utaniambia nini?
So unavaa suruali za udangaji, anavaa madanga,
jamani, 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 jamani.
Wewe hebu usinishike.
makoti ya bodaboda, hayo si ni ya mpenzi wake bodaboda.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza.
Unajua nyie mnashindwa
Sikiliza Maya, tunaomba hela.
Sina hela, sina hela.
Jamani, tunaomba hela.
Hela atoe na bado
Wewe sauna hela mama.
Ndiyo anasema hana hela.
Sina hela, sina hela.
Sikia, sikia, sauna hela.
Nikiwa nayo
Wewe tupe hii simu.
Amna, usimnyang'anye simu, wewe
niwape simu ya nini? Simu ya
Sikia, tupe simu kwa sababu sikia.
mkate jina.
nini?
Mkate jina amezoea huyu kila
Nini? Unyonge.
Sikia.
siku yana hela.
Haya, usimnyang'anye jina lakini jina silitaonekana.
Jina Ananyang'anywa simu na jina tunalitoa kwenye cover page.
Hapana.
Mimi ndo katibu.
Hamna bwana, jina ndo likatwe.
Hii ni mara ya kwanza mnaniachia mimi katibu.
Huwa anatetea mzuri. Hivi unamappreciate sana huyu.
Ndio. Ndio.
Ah, sikia, wewe tupe hii simu tu, hamna namna.
Yaani hamna. Yaani nani?
Sikieni niwaambie,
Maya sipotoa
Unaongea huku umekaa.
hamna,
jamani.
Simama kachukue simu. Kachukue simu.
Sikia.
Yaani asipotoa turudishiwe.
Chukua simu.
Mimi siwezi kukubali.
Mimi siwezi kukubali. Chukua simu wewe, chea. Chea chukua simu hapo. Wewe
Sikia.
Mimi simu sikupi, yaani simu sikupi.
Sikia, leta simu. Kwa sababu sikia, tumekuvumilia sana.
Hii simu nadhani ina gharama ya 5,000.
Sikia, tumekuvumilia sana.
Nyie vumilieni tu, mimi inanihusu nini?
Sikia, malizana naye,
Inanihusu nini?
ametuzoea sana.
Yaani anajitia nani yani?
malizana naye. Mimi sikia, ndio, malizana
Ametuzoea sana.
Asome
naye.
Na hata hela nikiamua
haya.
Sina shida naye.
umetuzoea sana. Basi tumetuzoea sana. Hauna hela tufanyaje?
Sina hela, mtajua wenyewe,
Ina maana kwamba haya basi
Yaani katibu hana hela.
wenyewe.
turekodi hapo tumpelekee madamu
Katibu fanya kitu.
Fanyeni mnavyoamua, fanyeni mnavyoamua, fanyeni
audio supply pay darasani.
Nyie malizana
mnavyoamua.
Tunataka hela, hatuna cha kufanya,
naye.
Alafu mimi usinisonde sonde vidole wewe.
tunataka hela. Wewe. Katibu huyo.
Sikia sasa, tulia kwanza, tulia basi.
Wewe. Wewe binti, taratibu.
Tulia.
Njoo taratibu.
Shida nini kwani?
Anataka
Niache.
Sikia, sikia kwanza, tulia.
Niache. Amezoea. Hapana.
Tulia kwanza.
Amezoea kila siku. Yeye ni nani? Yeye ni nani?
Sikia, kwani shida nini?
Yeye ni nani?
Yaani shida 5,000.
Yeye ni nani?
Wewe utakulisha
Yeye ni nani?
Haya,
Ndio.
wewe.
hii hapa 5,000 hii hapa, shika.
Na najua hii hela lazima atakuja kulipia usiku mzima.
Nakwambiaje?
Tabia yake huyu mdangaji amezoea. Tabia yake amezoea huyu.
Wewe. Yaani
Umezoea
Acha.
wewe.
kupewa. Umezoea kupewa.
Yaani sawa basi.
Umezoea kupewa mdada mzima.
Sawa, sawa.
Uje kutumia biashara yako kazi kudanga tu.
Katibu, sasa tumemaliza mimi. Katibu, sikia, una chochote cha kuzungumza kuhusiana na huyu?
Jamani, ya kusema yote mimi nayo kwanza kazi ishamaliza hapa kutype hapo nenda tu pale sisha kuitoa. Lakini kitu kingine jamani, Maya leo hajaja discussion, amedoji. Ambao leo hawajaja wote wamenitumia taarifa hizi hapa SMS zao. Wamenitumia taarifa kwamba leo hawapo kwenye grupu hapa anaumwa hivyo mpata dharura. Lakini yeye Maya hajatoa taarifa. Hajaomba ruhusa yoyote na hayupo.
Hata mimi mwenyewe sina taarifa ya Maya.
Na hayupo, na nimemwona kule kuna sehemu anapita na rafiki yake, sio anaenda wapi huko, ameenda kupanda gari pale stage. Muda nakuja hapa kwenye group.
Sasa katibu, wewe una mawazo gani bwana?
Jamani, mimi kiukweli Maya mimi amenichosha.
Kuhusiana na huyu Maya. Maya kwa amekuwa msumbufu.
Na mimi kila siku nikiongea naonekana kama na ugomvi na Maya.
Yaani na kila siku naongea.
Kila siku ndio, kila siku mimi na Maya tunagombana sana.
Sasa sikia. Jamani, tusiongee mengi. Tuambizane kitu gani ambacho tunaamua kuanzia leo ambacho kitawezekana ili kusudi tufanye hivyo, kuondoa usumbufu.
Mimi naona, mimi kwa mawazo yangu, ngoja sasa nianze na mawazo yangu, maana mimi kila siku ndio mimi na Maya.
Maana unaongea una uchungu.
Ndio, na uchungu, naumia.
Okay. Tufanyeje?
Mimi kwa mawazo yangu, mimi naomba tumpe Maya uchea wa group.
Yeye ndo awe chair?
Yaani uchea utamnyosha.
Hapo unatufelisha wote. Hapo unatufelisha wote.
Hapana. Ngoja
Tutafeli. Yaani hapo tunafeli wote.
Ngoja nisikilize hivi. Tunampa uchea. Tuone kama hata kuwa anakuja, yeye lazima atakuwa anafuata maswali kwa mwalimu, lazima ndo atakuwa anakusanya kule kazi. Kwa hiyo atakuwa anakuja kwenye grupu kwa muda, anaenda kutuchukulia swali, tunafanya, tunamwachia kila kitu.
Kama kudiscuss tu anaweza akaja kweli kwenye group.
Ndio. Tukimpa uchea. Tukimpa uchea lazima we.
Tabia ya mtu ipo kwenye ngozi yake.
Ndio hivyo.
Atabadilika.
Yaani Kwa hiyo tena
Mjue uongozi ni kazi. Yaani kama mtu ameshindwa yaani kwa hiari yake
Yaani nyie nimeona mmemtetea Salamani.
Shamo unasemaje?
Nyie mnamtetea Salamani.
Mimi kwa swala la uongozi
Nyie mbona hapana. Maya tunampa uongozi.
Kujifelisha wote.
Hapana.
Kuna muda
Sikilizeni.
Tumsikilize kwanza huyo hapa.
Umeona? Kuna muda kazi inakuwa inahitajika afu yuko kwa mambo yake inakuwaje? Uongozi ni kazi ujue jamani.
Mambo yake au udangaji?
Haya, Dinyo unasemaje?
Yaani nyie mnapenda
Yaani ndio maana tukasema mambo yake.
Nisikilize katibu.
Udangaji.
Msikilize kwanza na Dinyo anasemaje?
Mimi kwa mawazo yangu bwana asipewe chochote. Yule akipewa cheo sijui ndama gani kwenye uongozi atafeli, kwa sababu yule hawezi kwenda kwa mwalimu kuchukua maswali kama muda kama huyu yupo kwenye mambo yake.
Sio mambo yake udangaji. Nyie mbona mnaficha ficha?
Sisi wanaume hatujui kama anadanga. Nyie ndio mnajua.
Ndio udangaji. Au na nyie mni wadau wake.
Sisi hatujui.
Share wewe.
Ila mimi ninachoona yes ameshaonekana ni msumbufu kwenye group. Kwa hiyo alipotiwa labda tumtoe kwenye group.
Kabisa.
Umeona?
Tumemtoa sana. Nyie hamumjui Maya. Tuliwahi kumtoa kwenye grupu. Ile kazi iliyopita kama mnakumbuka. Lakini Maya alipata max uzoki yake na hakuja na hatukumweka.
Sio kwenye cover page.
Kwa hiyo yeye anakuwa ana vinjia vyake.
Atolewe mazima kwenye group, atafute
Taarifa zifike kwa mwalimu.
Maya ana vinjia vyake.
Yaani kumpa Maya huo uchea na sisi tunaenda kufeli, lakini sasa mwisho wa siku inabidi tufanye hivyo ili tumbadilishe, tujaribu namna ya kumbadilisha.
Jamani, mimi kivyangu vyangu sasa. Mimi naona tumpe uchea kwa sababu tukimpa tu uchea atatulia. Yaani akishatulia sasa mambo mengine atapata, kwa sababu kila kitu atakuwa anaulizwa yeye kwa mwalimu, haijafanyika kazi ataulizwa yeye, kupata maswali ataenda. Kwa hiyo hivyo tu.
Na mimi nitaanza kudoji kama alivyokuwa anatufanyia.
Ila
Basi sawa, hilo limepita.
Kauli za viongozi
Biashara yangu ya juisi inadoda
Jamani, Maya ndio chea mpya, tumkaribishe kwenye hili kundi, na akishindwa kutuongoza basi tutajua cha kufanya.
Yaani hapa ndo kwanza namtumia hiyo SMS, ngoja nikae niandike waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula. Sasa huu ni waraka kwa Maya.
Sawa.
Sasa huu waraka ambaye nimemtumia Maya anaweza akasema hajaona. Ndo yani ndo tabia yake, atasema hajaona.
Fanya kitu kimoja katibu, mpigie simu.
Ngoja.
Mpigie simu moja kwa moja, mlukie wani.
Tena umwambie kabisa mwalimu yuko hapa karibu.
Aje,
Hapo usiongee kwa upole, ongea yani kwa amri.
Ili awai.
Ah, mimi tena. Ngoja afu nakuweka na loud kabisa.
Halo.
Mambo. Safi. Maya, tunakuhitaji hapa kwenye grupu sasa hivi na mwalimu amekuja. Kwa hiyo kona yako ndio kufika kwenye grupu sasa hivi. Nimemaliza.
Atakapokuja mbio huyo, atakapokuja mbio hapa.
Yaani kama alikuwa kwenye biashara.
Biashara gani?
Ah, kwani mtu kama anadanga. Hapo nyie, hapo
Au turekodi kabisa.
Hapo ni rekodi, kwani mnaogopa?
Kwamba
Maya yuko kwenye biashara zake za kudanga.
anakuja, ngoja afike.
Anafika kama
Huyo ndio chea mpya, wewe utaonekana kwenye cover page mwezi mzima. Mimi sina Huwezi kuonekana.
Au nyie ni wadau. Maana
Huwezi kuonekana.
Kabisa. Ah, huyo hapo sasa chea amefika. Na amewahi kweli, sio amekuja na boda. Niliwaambia lazima uoge, kumwambia swala.
Umeingia sasa.
Ah, ngoja nipishe mtu mimi.
Karibu.
Karibu.
Chea, karibu. Chea mpya.
Chea kama chea.
Chea.
Heshima yako.
Hatari.
Kwa hiyo mwalimu ndo ameambia mimi ndo
Eh, wewe anasema ndio
Yaani ndio chair.
Na mtanyooka.
Ushakuona kupona kwako lazima uwe chair.
Ndio.
Mtanyooka, mimi
Unaenda wapi sasa chair? Njoo upange mikakati ya
Tunataka tutoe hapa mafaili, tukupe kama peji, tukupe
Hapana. Kuja hapa.
Nipeni mna haraka.
Ngoja. Kama peji ndio hii hapa. Majina yetu hapa kwenye kusaini kila kitu uhakikishe. Kingine vingine tutatuma kwenye group.
Tena mweke leo admin wa
Na leo ndo admin. Kesi imeshafungwa. Nirudi sehemu yangu.
Sasa mimi na swali tena.
Na swali. Huyu
Yaani tumechagua chair lakini kwamba tunachagua katibu tena mpya.
Hapana.
Ah, yaani yeye ndo chair ndo katibu. Mimi nimechoka. Mimi na Maya tutafikishana.
Sasa grupu linaendaje bila
Huyu abaki kwa katibu. Sisi
Anakuwa
Tutakuana kwenye group.
Hakuna kuana.
Mimi na Maya.
Eh, hivyo hivyo.
Muane vizuri.
Eh, ngoja.
Jamani, tumemaliza sasa.
Ndio.
Tuondoke kwa ajili ya weekend. Unajua leo Ijumaa.
Nikatembeza hata juisi.
Familia wote mbili kama kawaida. Nataka nimuue Maneo. Sasa nini babu wa Maneo?
Ah, basi nitaisha.
Poa.